Wakala wa vipimo tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi wa kawaida, wafanyabiashara kuhusu matumizi sahihi ya vipimo kwenye upande wa biashara, afya na mazingira. Sisi kama wakala wa vipimo, jukumu letu kubwa ni kuhakiki vipimo vyote vinavyotumika kwenye biashara, mazingira na afya. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu especially kwa wananchi wa kawaida. Nia kubwa ni nini? Sisi kama wakala wa vipimo tunatamani mtu wa mwisho kabisa naye ajue umuhimu wa vipimo. Anapojua yeye atapojua nini maana umuhimu wa vipimo, ni rahisi kwake kujisimamia mwenyewe kwenye matumizi sahihi ya vipimo. Kwa hiyo jukumu kubwa la moja wapo ni kuhakikisha kwamba nao wanapata hiyo elimu ya vipimo. Ndio maana tunawapa elimu kupitia vipindi mbalimbali vya redio vya mkoani kwetu hapa, kwenye pale matamasha kama yanayokuja yanafanyikaga, maonesho mbalimbali ya biashara, yote tupo kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi moja moja. Tunategemea ifikie hatua hata watu wa middle class angalau nyumbani kwake, jikoni kwake, au na mzani wake ambao umehakikiwa na wakala wa vipimo. Kwa nia ya nini? Nia mojawapo ni kwamba mzigo wote unaoingia nyumbani kwake kwa chakula ama chochote kile awe amekihakiki na kile ambacho anachokitumia. Kwa hiyo yeye ndiye atakuwa mlinzi wa kwanza wa mali yake. Atapogundua kama mzigo ulioingia kwake ni haujatimia, atakuwa kwanza ku raise alarm kwamba hapana, atajua atabidi aende wapi akalalamike kwamba amenunua kitu fulani, kumbe kile alichonunua kwa mtu alimuuzia mtu A akijafanyaje, hakijatimia. Kutoka pale atatafuta ofisi ya vipimo iliyoko karibu kwake, atawapa taarifa na yule ambaye alimuuzia atafuatiliwa. Kama kweli anachezea vipimo, hatua kali dhidi yake zitachukuliwa. Vile vile wakala wa vipimo tupo katika zoezi la uhakiki wa mita za maji. Sisi kama wakala wa vipimo, mita yoyote kabla mwananchi hajafungiwa ni lazima ihakikiwe na wakala wa vipimo. Na haishii hapo tu. Baada ya kuhakikiwa, hiyo mita inatakiwa ihakikiwe kila baada ya miaka 2 kwa mita ndogo zile DN 15 mpaka DN 50. Zile mita kubwa kuanzia DN 50 na kuendelea zinahakikiwa kila baada ya miaka 3. Sasa tunawapa elimu wananchi wetu kwamba unapokuwa na changamoto yoyote ya kivipimo ukahisi kuna changamoto, tunaomba toa taarifa ofisi yoyote iliyo karibu ya wakala wa vipimo, itakusaidia, kwa sababu sisi kama taasisi tumepewa vifaa vya kisasa kabisa vya kuweza kuhakiki mita zilizopo madumbani moja pasipo kuifungua. Tunavyo kila mkoa, hivyo vifaa vipo. Kwa hiyo mwananchi, unapokuwa na dauti yoyote, kama unahisi mita yako bili ni kubwa, toa taarifa kwa wakala wa vipimo, watatuma maafisa wake kwenda kuzihakiki hizo mita. Kama ziko sahihi utaambiwa, na kama ina changamoto utaambiwa. Vile vile sisi kama taasisi tunahakiki hizi pampu zinazouza mafuta, tunahakiki mara moja kwa mwaka, ila kama taasisi tukihakiki hatuishii hapo, tunafanya zoezi lingine la ukaguzi wa kushtukiza. Je, baada tulivyopita ile mara moja iko sahihi vile vile? Tunapita tena kuangalia muda wowote kama kile kipimo tulichokihakiki bado kiko sawa, na kama kina changamoto yule muhusika atachukuliwa hatua according na sheria. Sasa hivi sheria tumebadilisha, yeye mwenye kituo anatakiwa kabla hajaanza kumpimia mtu mafuta, anatakiwa mwenyewe asubuhi hajihakiki kwa kipimo ambacho kimehakikiwa na wakala wa vipimo kama pampu yake ipo sahihi. Akitumia pampu ambayo haipo sahihi, iwe ina seal haina seal, hilo ni kosa, sababu sheria inamtaka ajihakiki mwenyewe kabla hajaanza kumuuzia mwananchi. Vile vile sisi kama taasisi tunahakiki malori ya kubebea mafuta. Tuna kituo chetu hapo Nyamhongolo, tunahakiki kila baada ya mwaka mmoja, ila kwa mtu ambaye tumemhakikia kituo chake, gari lake kama lina changamoto yoyote, sheria inamruhusu kurudi tena kukihakiki tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo tunawashauri wafanyabiashara wa mafuta wakipata changamoto yoyote, wakipokea mafuta ambayo wanahisi hayajafika kutoka kwa transporters, watoe taarifa ofisi ya wakala wa vipimo iliyo karibu naye. Sisi kama taasisi tutamsaidia. Tusha rescue wafanyabiashara wengi sana kwa upande wetu mkoa wa Mwanza. Analalamika kwamba transporter ameletea mafuta machache, anakuja anatoa taarifa. Sisi kama taasisi tunachukua lile gari, tunaliangalia kama kweli huyu dereva akuchezea hizo stick, na kuna baadhi ambao wengine transporter wengine ambao sio waaminifu huwa wanazichezea. Sisi kama taasisi tunalinda mitaji yao. Kwa hiyo wasione kama tuko kwa nia moja tu, vile vile tunataka tulinde mitaji yao. Vile vile sisi kama taasisi tuna jukumu kubwa la kupitisha miundo ya vipimo. Huwezi ukaleta muundo wote wa kivipimo nchini kabla wakala wa vipimo haujafanyaje, haujaupitisha. Unahakikiwa kama unafaa kwa biashara, utapewa patent approve, ndio utaenda kuuza kuuzia watu wengine. Kwa hiyo sisi kama wakala wa vipimo tuna majukumu mengi sana ya kivipimo. Tunawashauri ndugu zetu wananchi, chochote ambacho tutakutana nacho kuhusu swala la vipimo, tunawaomba watoe taarifa ofisi yoyote iliyokuwepo karibu na watasaidiwa.
Ila naomba nirudie tena jamani, jukumu la kwanza la mwananchi kujilinda ni la kwake mwenyewe binafsi. Hilo natamani sana ifikie hatua na sisi kama Watanzania tuwe na kipimo ndani jikoni, tuwe tuna uwezo wa kuingiza kipimo ambacho kimekiwa na wakala wa vipimo. Unavyonunua mzigo wote, chakula nini, unakihakiki kweli kimekizi. Unaweza kununua kipimo chako uka umeokoa hela nyingi sana. Sababu kuna siku mtu ambaye unamwamini kumbe ndio kila siku anakuibia. Lakini kama una kipimo ambacho kimekiwa na wakala wa vipimo jikoni kwako, unaangalia ulichonunua na kile ambacho umelipia kiko sawa. Kama kina changamoto una raise alarm, sisi kama ofisi tupo, tutakusaidia. Tuko hapa viwanja vya Furahisha Mwanza tukiendelea kutoa elimu ya vipimo mpaka tarehe 15 mwezi wa 9. Tunawaomba sana wananchi, karibuni sana muendelee kupata elimu yoyote inayohusiana na swala la vipimo.
Naitwa Zakaria Kicharo, ni meneja wa kanda ya Ziwa, benki ya TIB. Tupo hapa katika maonyesho ya 19 ya biashara ya Afrika Mashariki katika kukusogezea huduma Mtanzania mwenzangu, uje ujipatie fursa ambazo benki yako ya TIB Development Bank inayotoa katika kukwamua katika uchumi wa viwanda, ambapo tunatoa mikopo tofauti tofauti katika sekta za viwanda, kijumlisha kuanzia sekta za kilimo, ambapo kwenye kilimo kuna uvuvi, kuna ufugaji. Tunahudumia mikoa 8 ya kanda ya Ziwa ambayo inajumuisha mkoa wa Mwanza, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Mara, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Tabora, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Kagera na mkoa wa Geita. Tupo katika banda la maonyesho ya biashara ya Afrika Mashariki kukusogezea huduma ambazo benki inatoa. Hivyo niwakaribishe wananchi wenzangu kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa kujipatia fursa zitolewazo na Benki ya Maendeleo TIB. Tutakuwepo kwenye maonyesho haya hadi tarehe 15 mwezi Septemba 2024. Katika banda letu utapata kujua huduma zote ambazo zinatolewa na Benki ya Maendeleo TIB, ikiwepo mikopo ya bei nafuu ya kilimo. Tunatoa mikopo hiyo ya kilimo kuanzia mwanzo kabisa wa kilimo kwenda kuzalisha, kuchakata mazao ya kilimo, kuyapeleka kwenye viwanda, na pia katika kuongeza thamani na kuweza kuuza nje ya nchi, dhamana au mali zote ambazo zitazalishwa na kiwanda. Katika upande wa kilimo tunatoa mikopo nafuu kabisa ikilenga wakulima wadogo, wa saizi ya kati na wakulima wakubwa. Ni mikopo ambayo inatolewa kwa upande wa wakulima wadogo tunatoa kwa 5%, lakini pia tunatoa mikopo hiyo ya kilimo kwa upande wa makampuni ya fedha. Katika makampuni yote ya fedha tunatoa mikopo hiyo ya kilimo kwa 4% ili hizo kampuni ziweze kuwakopesha wajasiriamali wa kilimo kwa bei nafuu zaidi. Pia tuna mikopo kwa ajili ya madini. Tunaenda kwenye madini aina zote. Tunajua kuwa kanda yetu ya Ziwa imebarikiwa kuwa na madini tofauti tofauti. Hivyo tunatoa mikopo hiyo kwa ajili ya kununua vifaa, mashine ambazo zinatumika kwenye madini. Pia kwenye upande wa viwanda tunatoa mikopo kwa ajili ya kuzalisha mali viwandani. Tunatoa kuanza kwenye ujenzi, Kununua malighafi na kuweza kuzalisha. Tunategemea upande wa viwanda itumie malighafi ambazo zinapatikanika nchini, lakini zingine zinaweza zikawa zikiletwa nchini kwa ajili ya kuweza kutoa msaada kwa malighafi ambazo zinapatikanika hapa kwetu.